Naitwa Bwana Witharo Jared Witharo, ni msimamizi wa bandari ya Bagamoyo. Bandari hii mamlaka usimamizi wa bandari Tanzania iliuchukua rasmi mwaka 2009, na kwa kipindi hicho tulikuwa tunahudumia shehena kidogo yani. Kwa mwezi tulikuwa tunaweza tukakusanya shilingi 600,000 yani. Lakini baada ya udhibiti na maboresho mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kukusanya hadi shilingi milioni 35 kwa mwezi yani. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba kuna maboresho yanafanyika yani, na faida zinapatikana kwa sababu kama ulikuwa unaweza kukusanya 600,000 na sasa hivi unakusanya milioni 33, ni maboresho makubwa sana yamefanyika na udhibiti upo wa hali ya juu yani. Sana sana tumetoa elimu kwa wafanyabiashara na wabebaji wa mizigo. Mwanzo walikuwa wanaweza wanatorosha sana mizigo, mizigo inafika hapa inatoroshwa pasipo kulipiwa ushuru. Lakini baada ya kuwapa elimu ya umuhimu wa kulipa kodi kwa hiari, sasa hivi wana comply yani, wanatii bila shuruti yani. Wanaweza wanakuja wenyewe wanalipa kodi ya serikali na wanalipa tozo za bandari. Ndio maana mnaweza mkaona kwamba mapato yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana yani. Maboresho yatakayofanyika ni kwanza kujenga kingo hapo ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kama unavyoona hizo maji yanavyopiga hapo kunakuwa na mmomonyoko. Kwa hiyo mamlaka itajenga kingo hapo kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko. Lakini pia kuna gati ndogo pale ya meli kutia nanga, nayo itaboreshwa kwa kiwango cha kitaifa, na hivyo meli nyingi ndogo zitaweza kuja bandari ya Bagamoyo ili kupunguza msongamano kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na hivyo shehena, tuna matarajio kwamba shehena katika bandari ya Bagamoyo itaongezeka kwa kiwango kikubwa ni. Na mapato pia obviously yataongezeka ni. Kwa kipindi cha nyuma, kama nilivyosema awali, tulikuwa tunakusanya shilingi 600,000 kwa mwezi mwaka 2009 na sasa hivi huu mwaka 2018 yani mapato yameongezeka kwa kiwango kikubwa. Tunaweza kukusanya milioni 33 na tunatarajia kukusanya zaidi ya 30, tunatarajia kukusanya zaidi ya milioni 100 yani, kutokana na maboresho yatakuwa yamefanyika, kwa sababu mamlaka ina mpango wa kuleta boti ya doria kwa ajili ya kudhibiti magendo yanayofanyika nje ya bandari yani, na hivyo kuinyima serikali mapato yani. Kwa hiyo na imani boti hii itakapofika, wale wanao penya penya pembeni kufanya magendo hawataweza kufanya hivyo, na watakuja bandarini hapa na watalipa kodi stahiki. Hivyo mapato yetu yataongezeka sana na shehena itaongezeka kwa kiwango kikubwa ni.